Naam, ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna mila au kuna baadhi ya wanaume ambao hawajalizia kutahiriwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama wewe ni mwanamke na unahitaji kuolewa au unahitaji kuwa kwenye mahusiano, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao hawajatahiriwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kama utakutana na huyo mwanaume, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna namna ya kuweza kutombana nao ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna kutahiriwa ni utashi wa mtu na pia ni utashi wa kabila fulani au ni utashi wa jambo fulani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mila au kuna kabila ambazo wanaume hawatahiriwi kabisa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba endapo ukakutana na mwanaume ambaye hajatahiriwa, basi ni vema zaidi kutambua kwamba kuna namna ya kuweza kufanya naye mapenzi ili usikwazike na yeye asikwazike. Jambo la kwanza, epuka kuona kinyaa kwa huyo mwanaume. Haijalishi mwanaume huyo hajatahiriwa, ni vizuri zaidi kutambua kwamba epuka sana kuona kinyaa kwa huyo mwanaume kama hajatahiriwa. Namba mbili, hakikisha kabla ya kutombana mmeoga wote na wewe ndio umeosha ubo wako. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kabla ya kufanya tendo la ndoa hakikisha mmeoga wote, kwa sababu mwanaume ambaye hajatahiriwa huwa kwenye kigovu chake huwa kuna uchafu chafu. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba lazima uwe umeoga naye na pia umesafisha wewe mwanamke ubo wake. Na pia namba tatu, usianze na staili ya mbuzi kagoma atakojua haraka. Ni vizuri kutambua kwamba mwanaume ambaye hajatahiriwa au mwanaume ambaye ametahiriwa, mnapoanza na hiyo staili ni rahisi zaidi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu uume unakuwa umebanwa sana. Na pia jambo lingine, kama unahitaji kunyonya uboo itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu wewe ndio umeuosha na pia umesafisha kila kitu. Namba nne, uzungusha kiuno wakati utapokuwa umekalia uboo. Unapokuwa umekalia uboo, unapokuwa unazungusha, itakuwa ni njia mojawapo ambayo itamfanya mwanaume na wewe mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu muhimu sana kuweza kuifanya. Namba tano, msifie kwa maneno matamu wakati unatombana. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa, ni vyema zaidi kuweza kumsifia mwanaume huyo ambaye hajatahiriwa. Kwa hiyo itamfanya mwanaume aweze kupenda zaidi na pia kuweza kukuthamini zaidi. Kwa ushauri zaidi na pia kwa video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa ule upo katika ndoa au kwa ule upo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87.